Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga, Debora Lukolo, amewataka askari wa kike waache kudeka wawapo kazini, badala yake wafanye kazi kwa bidii ili kupambana na vitendo vya uhalifu. Debora ameyasema hayo wakati wa hafla ya kuagwa kwake baada ya kupata uhamisho kutoka Mbeya kwenda Shinyanga, hafla iliyoambatana pia na kuagwa kwa Mary Barnabas Justino na Peter Mgongolwa waliofikia umri wa kustaafu, mgeni rasmi akiwa ni kaimu kamanda Abdi Isango, afisa mkuu wa operesheni mkoa wa Mbeya.
Naitwa SSP Debora Lukolo. Nilikuwa OCD wa wilaya kipolisi Mbalizi takriban kwa miaka 6, nilikuwa naenda mwaka wa 7. Lakini vile vile katika mtandao huu nimeshika nyadhifa mbili, mara mwenyekiti, mara makamu mwenyekiti, mara mwenyekiti, hivyo hivyo. Kwa hiyo nimewalea hawa dada kwa muda wa miaka 8, kwa sababu kuna katika miaka 7 ile ya Mbalizi nilikuwa pia mwaka mmoja nilikuwa ofisi ya afande RPC katika dawati la jinsia na polisi jamii. Ninawapenda sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, na nashukuru Mungu pia hata kwa ajili ya nafasi ambayo ameniondoa hapa kwenda kutumika tena kuwaona wenzetu wa Shinyanga. Nilipofika kule tena nikakuta tena nimekuwa mwenyekiti wa TPF Net Shinyanga. Kwa hiyo kwa kweli kwa haraka haraka nilianzisha hapo, kulikuwa na wastaafu, nilifanya wonderful, yani watu wakashangaa. Nikasema haya mambo Mbeya ni kawaida. Kwa hiyo nao wamejifunza kitu. Nimesema haya mambo Mbeya ilikuwa ni kawaida. Tulifanya mambo mazuri na naendelea kuwalea, bado sijawafahamu sana lakini naendelea kuwalea. Afande mgeni rasmi, najua kabisa kwamba hatujawahi kufanya kazi katika mkoa mmoja. Kila kumbuka, nafikiri tulishawahi kukutana katika vyuo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa wote. Shukuru Mungu kwa ajili ya mwenyekiti na TPF Net yote nzima kwa jinsi ambavyo wamenilea. Lakini pia namshukuru sana mlezi, kwa sababu afande RPC ndio mlezi wa TPF Net mkoa. Ametulea, ametuasa, ametufundisha mambo ya nidhamu, ametufundisha mambo ya uchapakazi. Na mimi naweza nikalinga kwamba ulezi wake yawezekana alichoweza hadi nikapata nafasi ambayo nimeipata. Kwa sababu kama atasema huyu hafai, huwezi kwenda popote. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Amekuwa akituasa, na mimi leo napenda kuasa askari wangu wa kike. Naomba mnisikilize kwa neno hili fupi. Ninaomba askari wa kike tufanye kazi. Ninaomba tusideke. Ninaomba tusiwe na migongo. Huwa nasema usiseme fulani mimi ni mgongo wangu au ni ngome yangu. Wewe sijui useme fulani ni mbuyu. No. Ukiamka asubuhi mwambie Mungu, mimi si jambo, miguu yangu haijambo, kichwa hakijambo, mikono iko sawa. Naenda kuchapa kazi. Bila kufanya kazi hakuna chochote katika maendeleo yako ya jamii na pia katika maendeleo yako ya kikazi. Hakuna kiongozi anaweza kumpandisha askari cheo akampa na madaraka makubwa kama hajafahamu utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa bidii, na hakuna kiongozi ambaye atamwacha mtu anafanya kazi akamnyima madaraka, akamnyima kazi nzuri. Ukifanya kazi utapata ujira wako. Nawaomba sana msilegee na wala msimsumbue wala kumtesa mwenyekiti wa TPF Net kila saa. Maadili, amekataa kuja kazini, sijui amefanya nini. Hapana. Hiyo iwe mwiko, afande wetu wa starehe atuandalie mambo mazuri kama haya. Nawashukuru sana. Huko nilikokwenda nimepewa majukumu mengine. Afande huko wamenipa kuwa mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo saa nyingine nakuwa na lawama kwa sababu ya watu wengine. Kitokea ajali unalaumiwa, kitokea ajali unasikia vibaya, watu wanakufa unawaona. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kufanya kazi. Usalama barabarani mlioko hapa muendelee kufanya kazi kwa kusimamia zaidi. Baada ya kusema hayo, mimi nawakaribisha sana Shinyanga. Karibuni, mkija msiache kupita kwa mama yenu. Na naamini kwamba bado miaka 3 4 kustaafu.
Mko huru. Nawapenda sana.
Katika hotuba yake, kaimu kamanda wa polisi Abdi Isango akiunga mkono kauli ya Debora Lukolo amewataka askari kufanya kazi kwa uweledi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunatambua kabisa mchango mkubwa wa TFNet kwa mkoa wa Mbeya kwa jinsi ambao wanashirikiana na jeshi la polisi katika kupambana na kutanzua uhalifu katika mkoa wa Mbeya, wakishirikiana na wadau mbalimbali jiji la Mbeya na mkoa mzima kwa ujumla. Na wapongezeni sana TFNet mkoa wa Mbeya. Haraka haraka niseme tu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti ambaye leo unaagwa, hakika umeweza kufanya kazi kubwa kama ambavyo umekwisha kutangulia. Umewahi kuwa mwenyekiti ukawa makamu, lakini umeelea vizuri TFNet mkoa wa Mbeya na hadi wakawa na umoja wa nguvu. Na kupongeza sana kwa umahiri wako wa kuchapa kazi. Lakini niseme pia hawa ambayo tunaagwa leo, jeshi la polisi jukumu letu ni kuhudumia Watanzania wote, nchi endelee kuwa na amani na utulivu. Na kama tuko mkoa wa Mbeya, maana yake mkoa wa Mbeya, wananchi wa Mbeya waendelee kuwa salama na utulivu. Lakini amesema kitu kimoja, wanawake mna tabia ya kudeka. Acheni kudeka, fanyeni kazi bila kuegemea mtu. Hongera sana Debora kwa kulisisitiza hilo, lakini kama mlezi wa mkoa na ambaye kama mlezi wenu nalisisitiza tena kwa kukazia kabisa, tufanyeni kazi kwa bidii bila kuwa na kutegemea mtu, na wala tuache kulalamika, tuache uvivu uvivu. Fanyeni kazi kwa bidii ili lengo la jeshi la polisi la kuhakikisha kwamba amani na utulivu ndani ya eneo tunalolifanyia kazi inaimarishwa. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kwa bidii, lakini mkiendelea kupokea maelekezo ya mwenyekiti wenu kama ambavyo mmeweza kuyafanya.
Naye Mary Barnabas kwa niaba ya wastaafu amepata fursa ya kutoa neno.
Nilianza kazi hii nikiwa mdogo binti kabisa, lakini sasa hivi nimesimama hapa nikiwa mtu mzima, lakini Mungu ni mwema sana kwangu kunifikisha hivi mnavyoniona. Si kwa mapenzi yangu, si kwa vile mimi ambavyo nilipenda, lakini naamini kwamba Mungu ndo ameniwezesha kufika hapa nilipo. Kitu ambacho napenda kuwaambia ndugu zangu ambao mnabakia katika jeshi la polisi, kazi ya polisi ni ngumu, lakini kazi ya polisi sio ngumu. Iwapo mtafata maadili, mtafata weledi, mtafata miongozo ambayo mnatakiwa mfanye nini ndani ya jeshi la polisi, mtaiona kazi ni rahisi sana.
Wenzetu huko wanakoenda wakapate baraka tele. Kwa maneno haya machache nasema kwamba sherehe imefunguliwa, watu tuendelee kuenjoy na Mungu awe pamoja nasi. Asanteni sana.
Afande mgeni rasmi, naomba sasa nikutambulishe, yani nizungumze lengo gani ambalo limetukutanisha hapa hata tukakuomba ukawa mgeni wetu rasmi. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwaaga wenzetu ambao ni askari wa kike. Katika kuaga huku kuna makundi mawili. Wapo wenzetu askari wa kike ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, wametumikia jeshi la polisi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, lakini pia kulingana na kanuni na sheria za nchi, unapotumikia jeshi la polisi ama Serikali kwa kipindi ambacho umeweza kufanya kuna ukomo. Sasa wenzetu hawa wao Mungu amewajalia wamefikia ukomo wa utumishi wao. Ni jambo ambalo ni baraka, lakini ni neema pia. Kwa ndio maana nao tumewaita ili tuweze kuwaaga.